Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya msimu wa 5 wa simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Zonga. Katika sehemu ya kwanza msimu huu wa 4 tuliishia pale ambapo bibi wa kuitwa nani yule? Bana msawi dada. Wa kuitwa nani Pasco? Ngoja nimwangalie hapa. Subiri kwanza. Bibi wa kuitwa Sister Anelia Pasco siku hiyo bwana alichukua maski akaivaa, akajitazama kwenye kioo akaona haimfai. Alitoka kwa hatua za kunyata sana. Shughuli nzito ilikuwa kwenye kusukuma ule ukuta. Alijaribu mara kadhaa alishindwa. Ulikuwa hata usogei. Ghafla akatokea mmoja kati ya askari wake, alisogea mbele kidogo ya ukuta ule, palikuwa na jeki ya kupandisha juu kidogo. Twende wote, mimi nitakusaidia. Sister Anelia alimtazama usoni msichana huyo kisha alitikisa kichwa. Kwa sasa ukuta ulikuwa umefunguka kiwepesi sana kwa kuwa tayari ulikuwa uko juu juu. Walitoka wakiwa wako makini sana. Kumbuka kwamba alimwagiza kwamba aende jikoni akachukue vyakula, alafu Sister Anelia angeenda kuchukua dawa za kumtibia Faza kule chini. Bidada akasema sawa madam, usikubali kufa, wakikuzidi nguvu kimbia, tutakutana pale kwenye ule ukuta, usifungue kabla sijafika. Sawa kiongozi. Waligawana njia. Sister Anelia alienda zake tu kwenye upande wa ofisi yake, yule askari wa kike alienda upande wa jikoni. Ilikuwa ni hatari sana, lakini Sister Anelia alikuwa anajiamini sana. Kwanza alikuwa yuko ngangali kwenye kila kitu, hivyo alijiamini vya kutosha. Alipofika mbele ya ofisi aliwaona wanajeshi wawili ambao na wao walihisi kama vile kuna mtu alikuwa anakuja upande wao. Sister Anelia alijibanza kwenye nguzo moja hivi. Wanajeshi wale walikuja kwa umakini mkubwa sana, wakielekeza bunduki zao sehemu hiyo waliokuwa wanahisi kwamba kulikuwa na mtu. Mambo yalikuwaje? Takujuza. Mtunzi ni George Daktari, mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix inayomilikiwa na SMX Group. Hiyo ni kampuni ambayo inamiliki pia SMX App, lakini pia inamiliki Simulizi Fupi by Simulizi Mix na vitu vingine vingi vitakujia tu hapo mbele kutokea humo ndani ya SMX Group. Twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya pili msimu wa 5 kujua nini kiliendelea. Wanajeshi wale walisogea lakini hawajaifikia hiyo nguzo. Walihisi kwamba mtu kapita nyuma yao haraka sana, waligeuka na kumshambulia kwenye kiza, lakini hawakuona kitu. Oya brother, sikiliza. Nenda kamwambia yule kiongozi kwamba taa ziwashwe, hichi kiza sio poa kabisa yani. Watu tunahisi kabisa watu wanatembea halafu kumbe ni wenge tu ili. Mwanajeshi mmoja alimwambia mwenzake baada ya kufyatua risasi, lakini hakuonekana mtu yoyote yule. Da, kweli kaka, anaenda polini hakunaga kiza kama hichi yani. Hapa si majengo haya ya zamani zamani haya basi ndio anatengeneza bonge la kiza kimoja hatari yani. Acha niende mara moja ise. Kabla hata hajapiga hatua hata moja tayari Petro alishafika pale. Ile milio risasi ilisikika alipokuwa amekaa na kupumzika. Vipi, kuna nini? Mmeona mtu yote? Hapana mkuu. Ila tulisikia tu mchakacho tu kama mtu kapita hapa, yani hivyo tukashambulia tu yani. Safi sana. Msiwaonee huruma watu ambao wanataka kabisa kumficha msaliti wa nchi nzima. Akipita mtu kwenye kiza tu mnapiga risasi za miguu kisha ndio mnamuuliza ni nani. Sawa, tumekuelewa. Petro alibadilika na kuwakana kabisa watumishi wa kanisa hilo, ama kwa hakika majina yanaumba. Walizunguka zunguka eneo lile lakini hawakufika kwenye nguzo ambayo alikuwa amejificha Sister Anelia. Petro aliondoka na mwanajeshi mmoja na pale pale mlangoni alimwacha mmoja akiwa anaendeleza ulinzi. Eneo lote lilikuwa liko kimya sana kutokana na kiza. Watu walikuwa wamelala. Mlangoni mwa ofisi alikuwa amesimama askari akiwa na bunduki mkononi. Sister Anelia alichungulia kisha akajibana sehemu, akafunga kiwambo kinachozuia mlio wa sauti kwenye bastola. Alipohakikisha kipo sawa, alichomoka kwa kasi sana. Akaachia risasi mbili kwenye bastola yake zikaenda kutua kwenye kichwa chake. Kwa wepesi sana alienda kumdaka asifike chini, maana angeleta kelele ambazo hakuzihitaji zisikike. Alimlaza chini kisha akafungua mlango wa ofisi hizo ambako ndiko alikuliko kuwepo chumba ambacho kilikuwa na dawa muhimu aliyokuwa ameifuata hapo. Alimvuta yule mwanajeshi na kumuingiza kwenye jaba la takataka. Aliufunga mlango kwa ndani kisha akatembea haraka haraka kwenda kwenye vyumba hivyo. Licha ya kiza kizito, lakini Sister Anelia alikuwa anavijua vizuri kabisa vyumba hivyo. Alienda moja kwa moja kwenye iko chumba. Alipochukua dawa hizo alitoka haraka, lakini ghafla taa ziliwaka. Sister Anelia alishtuka sana. Aliongeza kasi akiwa na mfuko huo wa dawa. Alipofika mlangoni alifungua taratibu sana kisha akachungulia. Hapakuwa na mtu, ila mwanga sasa ulionekanika mkali sana kutokana na kiza walichokuwa wamekizoea hapo mwanzo. Alitoka haraka kisha akafunga ofisi hizo kwa umakini mkubwa sana, kwani ndani yake kulikuwa kuna siri na nyaraka nyingi sana ambazo watu hawakutakiwa kuzijua. Alitembea kwa haraka haraka na kwa umakini mkubwa bila kujua nyuma yake alikuwa anafuatwa na Petro. Alipotaka kushuka kule chini alihisi kuna mtu alikuwa anamfuata. Alianza kukimbia kisha alikata kona. Hapo alimshuhudia Petro akipitiliza. Aliweka dawa zile chini kisha alifunga mlango ambao ulikuwa unaingia kwenye vyumba vya chini. Alijinyosha kisha akamfuata Petro. Petro alipofika sehemu alihisi Sister Anelia amejificha sehemu hivyo, alirudi nyuma ndipo walipokutana ana kwa ana. Unapendeza sana ukivua zile nguo za utawa. Wewe ni mzuri sana ise. Petro alimsifia Sister Anelia kutokana na nguo alizokuwa amezivaa kuonesha shepu nzuri aliyokuwa nayo huyo dada. Sister Anelia alikuwa ni mzuri sana, na vile alikuwa na usichana wake basi alikuwa ni brand new. Kitu bado kipo kwenye makaratasi yake. Sister Anelia alitabasamu, lakini ilikuwa ni tabasamu la usoni tu. Moyoni alimchukia sana huyo mtu. Sikiliza, mimi sitaki tuchafue kanisa kwa kumwaga damu hapa. Nachotaka tumchukue father tu tumpeleke mbele ya vyombo vya sheria, maisha yaendelee. Unataja kanisa kwenye kinywa chako? Unajua kanisa wewe? Kama mtu ana roho chafu kama yako, hata ukaa kanisani anachafua kanisa. Na ukiondoa mtu kama wewe ni kusafisha kanisa. Na hakumaliza kuongea, Sister Anelia aliwasha moto. Aliruka mateke mfululizo, lakini yote hayakumgusa Petro bwana. Alikuwa mtu chuma huyo. Petro alipanga mkono akakabiliana na dada huyo, ulianza kupigwa mkono wa kiwango hapo. Sister Anelia alikuwa fiti tofauti na Petro alivyokuwa akimchukulia kama mrembo. Shepu aliyokuwa nayo na namna alivyokuwa akiruka na kutembea kwenye kuta kukwepa vitasa vizito vya Petro kulimshangaza sana. Walipigana dakika 10, wote walikuwa wameshika magoti. Walikuwa wamechoka sana, kila mmoja alikuwa amemtandika mwenzake makonde ya kutosha. Sister Anelia alikuwa amechanwa mdomoni na uso ulikuwa umemvimba. Petro jicho moja lilikuwa limefunga kabisa. Sister Anelia alikuwa amempiga hapo ngumi mbili kali sana. Hata siku moja sikuwahi kufikiria kama kuna siku tutakuja kupigana, na sikuwahi kujua kama uko fiti namna hii. Ningejua ningekuwa nafanya mazoezi. Nimekuwa mzito sana kiasi kwamba yaani unanipiga na napata maumivu. Sawa, hebu tumalize hili pambano, mimi nikaendelee na mambo yangu. Nikikupata na kuua, siwezi kabisa kukuacha msaliti kama wewe uendelee kuishi, utanisamehe sana. Sister Anelia aliongea hivyo kisha alijipanga upya kabisa. Kwao ilikuwa ni raundi ya mwisho. Petro alicheka kiasi kisha akachomoa visu viwili. Alikuwa ameamua kutumia zana. Sister Anelia aliona kwamba isiwe kesi. Bastola yake bado ilikuwa kiunoni. Wakati akiwa anahangaika kuichomoa, vilirushwa visu vile viwili. Akaruka teke akapangua kimoja, lakini kingine hakukiona kilipokuwa kimeenda. Alisimama kwa miguu miwili na ndipo aligundua kwamba kisu kilikuwa kwenye mbavu ndogo kimenasa hapo. Alifumba macho yaliyokuwa na maumivu makali sana aliyowahi kuyapata, ukiachana na maumivu ya kutokuwaona wazazi wake tangu akiwa mdogo. Kisu kilikuwa na ncha kali mbele, lakini humu pembeni kilikuwa na meno kama msumeno vile wenye makali ya hatari. Alikamata kile kisu kwa nguvu kutaka kukitoa, ilishindikana kabisa. Kilikuwa kimenasa. Alifumba macho tena na hapo ndipo Petro alipoanza kumpa kichapo cha hatari. Alikandamiza kile kisu kikazama ndani chote, kisha alianza kumpiga ngumi kali sana. Baada ya dakika 5 tu Petro tayari alikuwa ameshamtembezea kichapo kizito sana Sister Anelia. Shughuli kwake alikuwa anaona kama vile imeisha, lakini ukweli ni kwamba safari ilikuwa bado mbichi kabisa. Hapa ni mimi au wewe, hakuna watu wawili kutoka ndani ya chumba hiki. Sister Anelia alikuwa hatamaniki kabisa kwa namna alivyokuwa amechakazwa, lakini aliongea maneno hayo akiwa ameshika mpini wa kile kisu. Petro alicheka, lakini Sister Anelia alinyanyuka na kuchomoa kisu alichokuwa amechoma tumboni. Damu zilikuwa zinamtoka za kutosha. Aliuma meno na kujikaza. Petro alitaka kufungua kinywa chake, lakini alishtuka teke zito likitoka kwenye kichwa chake. Alienda kujigonga kwenye ukuta. Teke jingine lilikuwa ni kali sana, alilikwepa na kuinama. Kwa kuinama fulani alikutana na ngumi moja nzito usawa wa uso. Maumivu makali sana alipata. Alizunguka pale chini na kujiweka sawa. Waliokuwa wameingia hapo walikuwa ni Maritina na Maritida. Bwana we, teke alilopigwa usoni lilikuwa bado linampa mawenge. Alifumbua macho akachomoa kisu kwa hisia kali sana likiachia, lakini kilikwepwa.
Kikaenda kutua ukutani. Visu vilikuwa zana yake aliyokuwa anaiamini sana. Kitendo cha kumkosa mtu kwa kisu, alijua fika watu hao sio wepesi. Hakuwa nacho kingine, hivyo alitoka mbio. Sister Nelia alitoka naye akijua fika Petro hakulijua kanisa hilo, ni lazima atakwama huko mbele na kwenda. Walikuwa watatu wanamtimua Petro ambaye mguu wake ulikuwa umetenguliwa na Sister Anelia wakati wakipigana. Hakufika mbali, alijikuta mbele ukuta, nyuma watu wao hawa hapa. Najua hautaweza kuniua mimi. Mimi peke yangu ndiye ambaye najua msaada unapatikana wapi. Nyie mtazunguka sana na mnaweza kabisa kupukutika wote. Naomba tu unisamee kwa kile ambacho nilichokifanya, ni shetani tu alinipitia. Petro aliongea akipiga magoti kuomba msamaha. Sister Nelia alitabasamu kama kawaida yake. Kwake Petro alikuwa ni kama malaika aliye hasi na kuwa shetani. Naomba mrudi nyuma. Mimi na huyu, hii vita ni ya kwetu kabisa wawili tu. Nataka nimuue mwenyewe. Sogeni nyuma. Sister Nelia alimwambia Martina na Martida warudi nyuma. Walitii sauti, lakini walimuonea huruma sana. Alikuwa amechakaa mno. Yaani kama sio roho ngumu aliyokuwa nayo pengine alitakiwa kuomba msaada, Awaishwe hospitali apate msaada, lakini ndio kwanza alikuwa anataka kupigana. Nyanyuka, nimekwambia kwamba leo ni wewe au ni mimi. Haya mambo ya kuombaomba msaada wakati huu ni kupoteza muda tu. Sikiliza, sikiliza sister. Sikiliza dadangu. Ni shetani tu alinipitia hapa, yani shetani tu. We! Nisamee tu, yani uniache tu mimi. Nina siri ambazo zitawasaidia huko mbele. Naomba sana utumie busara kuliko hata hasira. Huko mbele kuna majanga kuliko hata huyo Bigi anachokifanya sasa hivi. Mkiniua mimi leo mtakuwa mmeua watu wengi sana huko mbele. Kuna majanga gani? Kuna majanga gani? Sema haraka, sema. Sister Nelia alikuwa na hasira. Hapa hakuna alichokuwa anaelewa. Petro aligoma kutaja hayo majanga mpaka pale atakapohakikishiwa uhai wake. Sister Nelia alikasirishwa sana na jambo hilo. Alichoma bastola akamalizia risasi zote 12 kwenye mwili wa komando huyo. Huo ukawa ndio mwisho wa karata ya 5 ya Zonga. Alikufa kwa mikono ya karata nambari 6, Sister Anelia. Petro alikufa na siri nzito sana mwani mwake. Siri hiyo Zonga alimwambia peke yake. Sister Anelia alikuwa kama amemaliza kazi hivi. Alisha pumzi ndefu, shughuli haikuwa ndogo. Askari aliyekuwa anamsubiri pale kwenye ule ukuta mpaka amechoka, aliposikia kelele za watu alisogea huko. Alishangaa kumwona Sister Anelia sura haitamaniki, mwili mzima ulikuwa umechafuka damu. Alitazama chini, alimuona Petro akiwa amelala kwenye dimbwi lake mwenyewe la damu yake mwenyewe. Alikimbilia na kumkumbatia. Pole sana, pole sana kiongozi. Asante, twende tumwahi father. Licha ya kuwa alikuwa na maumivu makali sehemu aliyochomwa na kisu, kuchezea kipigo kikali kutoka kwa Petro, lakini bado alikuwa anataka kumwahi father. Zonga alishaga mwambia father ndo mtu pekee mwaminifu ambaye anaweza kushindana na Bigi. Alifuata zile dawa kwa kujivuta, waliondoka na kwenda huko chini. Walisukuma mlango, walishangaa kukuta watu wote walikuwa macho. Walishangaa kumuona Sister Anelia akiwa amevaa tofauti na walivyomzoea. Pia walishangaa namna alivyokuwa ameumia sana mwilini mwake. Vipi father, anaendeleaje? Kwa hali aliyokuwa nayo dada huyo, halafu kuulizia hali ya mtu mwingine, watu wenye mioyo mepesi walishindwa kuvumilia, walijikuta wanadondosha machozi. Sister Anelia alitabasamu tu na kuendelea kuwashangaa. Alimkabidhi madawa pamoja na damu ya kuongezewa father. Sister Anelia taratibu alilala chini, lakini hakuacha kutabasamu. Tuache hapo twende upande mwingine. Atakayenigusa na mtoa roho. Ilikuwa ni kauli ya kutisha kutoka kwa mwanaume aliyekuwa amevaa nguo nyeusi na buti imara kabisa la kijeshi. Vijana waliokuwa na mapanga pamoja na visu walimuogopa, lakini bado hawakutaka kabisa kumfungulia geti aingie ndani. Alisogea mmoja na panga lake akakwepwa, kisha mkono mzito ulitua kifuani na ule mkono uliokuwa umeshika panga ulivunjwa mara moja. Ah! Alipiga kelele bwana, wakati mkono wake ukitoa damu nyingi na kumpatia maumivu makali sana. Hawakukoma, walikuja wakiwa hawana hata mbinu za kupigana. Walikutana na vitasa vikali sana. Baada ya dakika 5 tu wote walikuwa wako chini wakiwa hoi bin tabani. Mwamba alifungua geti na kuzama ndani. Palikuwa ni nyumbani kwa Tenga. Majira hayo ya saa 2 usiku alikuwa anaingia mtaalamu mmoja wa mapigano. Alikuwa na shida na Tenga. Hapakuwa na cha kumzuia tena. Alienda moja kwa moja ndani sebleni, alimkuta Tenga akiwa amelewa bangi, hajielewi kabisa. Tenga alikuwa anamtizama mtu huyo, lakini alishindwa kabisa kumtambua kutokana na macho yake kulegea sana.
Alimnyanyua kwa nguvu na kutoka naye nje. Alimtupa chini kisha alifuata mpira wa maji. Alimchapa maji ya kutosha kisha akachukua kichupa kilichokuwa kina kimiminika kidogo ndani yake, akamiminia hicho kilikuwa kinatumika kuweza kuwazindua watu kama watakuwa wamezilai. Kilikuwa na harufu kali mno. Alimwekea puani mara mbili, papo hapo akili zilikaa sawa kwenye kichwa chake, kwenye kichwa cha Tenga. Sikiliza, nakupa dakika 5 tunaenda ndani ukabadilisha hizo nguo, nataka tuondoke sasa hivi. Mtu huyo aliyemwambia Tenga maneno hayo na kumshangaa aligundua sura yake ilikuwa ni ya Shaka. Shaka, yani usiku wote huu unataka twende wapi ndugu yangu? Fanya haraka, maswali sitaki. Tenga kuona namna alimjua fika mtu huyo alikuwa ni mtu hatari sana. Anaweza hata akakuua muda wote ule ukileta utani. Aliingia chumbani kwake akabadilisha nguo, alichukua misokoto yake ya bangi na kuifukia mifukoni, kisha huyo alitoka na amani kabisa. Nataka unipeleke alipo Jordani. Fanya haraka sana. Sawa. Walipanda kwenye pikipiki ambayo alikuwa amekuja nayo Shaka. Safari ilianza. Tenga aliendesha kwa kasi sana bila kujali kama watakamatwa na askari polisi wala nani. Baada ya saa moja tu walikuwa wamefika nje ya nyumba ya Koleta. Kwa hiyo ni hapa walipo? Ndio kaka, wapo humo ndani. Sawa, nisubiri hapa. Shaka alishuka kwenye pikipiki kisha alizunguka nyuma ya nyumba hiyo, kisha ukuta ulikuwa na nyaya za umeme, hivyo kilichotakiwa kwa sasa hivi ilikuwa ni kuruka ukuta huo. Alirudi nyuma kisha alichumpa na kuzunguka sarakasi mbili. Alienda kutua ndani kwa ustadi mkubwa sana. Alisogea mpaka lilipokuwa liko tanki la maji. Alijibana akisubiri kuona kama watatoka usiku au hawatatoka. Shaka amekuja kufuata nini hapa na nini kinafuata ndani ya mwisho wa ubaya? Basi twende sawa na sehemu ya pili ya msimu wa 5, tunaendelea kujua kilichoendelea. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jinia, Da Fatuma anakanyaga ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa. Aliposhuka kwenye ndege na kuikanyaga ardhi ya Tanzania alifurahi sana. Kwa sasa alikuwa na amani moyoni. Alihisi sasa hatapumzika zile kelele za kusumbuliwa na Bwana David Kenta. Alitembea kwa umakini mkubwa sana huku akipunga mkono kuwasalimia watu. Baada ya ukaguzi alitoka kwenye mpaka kwenye lango kuu. Kutoka hapo aliziona taksi ambazo alitaka zimpeleke kwenye hoteli yoyote ile akapumzike. Ghafla alishikwa mkono na askari wa kike. Dr. Fatuma alishtuka sana. Winifrida pamoja na yule mtu aliyekuwa amekuja naye na wao walishtuka sana baada ya kumuona askari huyo akiondoka na Dr. Fatuma. Haraka sana walitoka kwenye gari na mbio mbio walianza kuwafuata. Ghafla waliwapotea baada ya kuingia kwenye maegesho ya magari. Walizungusha macho kulia kushoto, hawakumuona mtu yoyote yule. Eneo hilo lilikuwa liko kimya na hakuna gari ambalo lilikuwa na dalili ya kutoka wakati huo. Dr. Fatuma akiwa na Risa ambaye alikuwa amevaa kama askari analinda usalama kwenye uwanja huo wa ndege, walikuwa wamebonyea nyuma ya gari moja hivi, na hapo alipokuwa amesimama Winifrida walimuona vizuri sana. Walitulia mpaka alipokuwa ameondoka kichicho huyo, moja kati ya watu hatari sana. Risa alimpatia sare za polisi Dr. Fatuma, na baada ya hapo S7 alikuja na gari ambayo ilikuwa na namba za jeshi la polisi Tanzania. Walipita getini na kutokomea zao bila kuleteana shida na yule binti kicheche balaa. Dr. Fatuma alitulia sana ndani ya gari, hakujua kwamba anapelekwa wapi, ila alitarajia watu hao hawawezi kabisa kuwa watu wabaya. Safari ilikwenda mpaka nyumbani kwa Madam Mariam. Walifika palikuwa na utulivu sana. Risa ambaye alikuwa ni mkarimu sana kwa Dr. Fatuma alimkaribisha ndani, kisha mizigo ya dada huyo aliibeba na kuipeleka kwenye moja kati ya vyumba hivyo. Alipelekwa kwenda kuongea na Madam Mariam. Alimkuta akiwa na mawazo sana, alishindwa hata kufurahia kumpata daktari huyo bingwa sana. My daughter, you are warmly welcome in Tanzania. I know you surprising, but I think you will say yes. I beg you to work with us until everything is okay in our country. Akimaanisha kwamba binti yangu, karibu sana Tanzania. Najua kwamba unashangaa, lakini naamini kwamba utasema ndio. Ninakuomba ufanye kazi na sisi mpaka mambo yatakapokuwa sawa ndani ya nchi yetu. Mariam alitembea na lugha ya kufundishia sekondari na kumfanya sasa Dr. Fatuma kuwa na amani kidogo moyoni mwake. Alipata kuongea naye. Maongezi yaliendelea. Madam Mariam alimuelezea namna watu zaidi ya 300 walivyopoteza maisha huko jijini Mwanza baada ya Florenzo kusambaza ile sumu. Ila mama huyo alimtoa hofu kwamba yeye hahusiki na hicho kitu Wanachomuomba ni kukubali kufanya nao kazi. Why you choose me and not others? Am I that special? Akimaanisha kwa nini mnichagua mimi na sio mtu mwingine? Yaani kwamba mimi ni wa kipekee kiwango hicho? Dr. Fatuma aliongea kitu akionekana kushangazwa na maneno ya Madam Mariam. Alionekana kumwamini sana binti huyo. Mwisho alikubali. Dr. Fatuma alikuwa ni mtu mwenye moyo safi sana. Muda ulienda wakaendelea kuongea mambo mawili matatu. Mwisho Madam Mariam alidokeza kuhusu mgonjwa aliyekuwa naye. Dr. Fatuma hakuwa mjuzi wa mambo haya. Ila aliwaahidi tu kwamba kuwaletea daktari ambaye atawasaidia kwa mgonjwa huyo. Nitashukuru sana. Amelala hivi tangu jana na mapigo yake ya moyo yanaonekana kwa mbali sana. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Ila mwenyewe anatakiwa kukubali tu kubadilisha moyo wake, maana kwa tatizo hili la moyo huwapo unaonekana umechoka sana. Ha? Umefanyiwa upasuaji mara nyingi sana. Hilo haliwezi kuwa tatizo. Kila mtu anajua kwamba kila binadamu anapenda kuishi, hakuna binadamu ambaye hataki kuishi. Sawa basi, mimi nitafanya mawasiliano na rafiki yangu ambaye anaweza kabisa kumpa matibabu haya, ila gharama mtagharamia nyie. Gharama sio tatizo. Kama kutakuwa na uhakika mwambie tu aje na kila kitu. Sawa. Hatimaye furaha sasa ilionekana kwa mbali kwenye sura ya Mariam. Kupata tumaini la kutibiwa kwa mtu huyo ilikuwa ni tumaini kubwa sana kwake. Alitamani sana kumuona Winnie anainuka na kumwambia huyo Bige ni nani. Usiku ule ambao Siha alikuja na Winnie nyumbani kwa Mariam, alishangaa kumkuta Theo akiwa anachora sura ya Father. Mariam alimtuma Lisa kumtafuta Theo ili aweze kumchorea picha ya watu wema wote ambao walifanya kazi kubwa sana kumzuia Godluck Laurent. Alikuwa na malengo yake tu na sura zote alizikumbuka vizuri sana. Theo na Siha walishindwa kabisa kuongea kwa siku hiyo, walifanya wasubiri siku wakipata nafasi ya kuongea vizuri zaidi. Usiku wa watu wote walimwomba Mungu alete tumaini kwenye hili jambo zito lililokuwa linamkumba Winnie. Ni hatari sana binadamu anapokuwa na matatizo kwenye moyo. Dr. Fatuma alifanya mawasiliano na Dr. Yasine. Huyo hapa alikuwa ni Mwisraeli mwenye shahada 3 za matibabu ya moyo kutoka chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani. Alikuwa akifanya kazi kwa wake kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Dada huyo kwa mara ya kwanza kabisa alikubali kuja Tanzania kufanya kazi kwa kiwango cha chini zaidi cha pesa. Dr. Fatuma alitumia ushawishi mkubwa sana kwa rafiki yake huyo. Hatimaye alikuwa yuko njiani kuja nchini Tanzania. Waliotangulia kufika walikuwa ni Bwana Jonathan Wood na mtaalamu Kitaso. Dr. Yasine alifika siku iliyofuata. Moja kwa moja alipitiliza kazini kutoka Marekani kuja kutibu mgonjwa Tanzania. Ilikuwa ni moja kati ya majibu ya maombi walioyafanya watu. Alikuwa ni mtaalamu haswa. Upasuaji wa masaa 6 akiwa ndani ya chumba hicho kilichotengenezewa mazingira mazuri kwa ajili ya upasuaji huo. Alikuwa akipambania maisha ya binti huyo. Alifanya kazi hiyo huku nje watu wakiendelea kupiga maombi Winnie apate tena kibali cha kuishi zaidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya upasuaji huo alipumzika kwa saa moja, kisha alipiga dua kwa kuwa alikuwa ni Muislamu safi kabisa. Baada ya yote hayo alitoka kwenye chumba hicho huku akimwacha mgonjwa apumzike kwa masaa 8 ndipo anaweza kufumbua tena macho. Vipi, kuna matarajio yote? Madam Mariam alimuuliza kwa hofu kubwa Dr. Yasini. Alimtizama kwa tabasamu kisha alimpa jibu ambalo lilimfurahisha zaidi Mariam. Alimkumbatia dada huyo ambaye alifanya kazi kubwa sana. Itakuwaje kuhusu kubadilisha moyo? Tunahitaji ruhusa yake mwenyewe. Hatuwezi kabisa kumbadilisha moyo bila yeye mwenyewe kuweza kutoa ruksa. Lakini nadhani kwamba akiwa sawa tutabadilisha tu na hawezi kukataa. Hapana, ni lazima atupe yeye ruhusa. Kama ikishindikana basi tutamwacha tu aishi na moyo huo huo mpaka atakapokuwa amefika mwisho wa safari yake. Sawa. Nashukuru sana kwa msaada wako. Madam Mariam aliondoka na sasa alikuwa na kikao na vijana wake wa kazi. Risa, huku aliitwa X, S7 na makomando ambao alikuwa anaongoza. Theo pia alikuwepo, akaongezeka na Siha. Jonathan Wood na Kitaso pia walikuwepo wakimsikiliza bibi huyo ambaye aliamua kuingia ulingoni mwenyewe baada ya kuona Bigi sasa ameshazidi na anavuka mpaka. Nchi nzima anatafuta fadha. Tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuwa kwanza kumpata kabla serikali haijampata. Madam Mariam aliongea na kuwatazama usoni. Walikuwa wamekutana kwa mara ya kwanza. Madam aliwaambia walichokuwa wanatakiwa kufanya ili kumzuia Bigi kuendelea kuwa na nguvu zaidi hapa nchini Na hicho ndicho kilichokuwa kinatakiwa kifanyike, na kabla hawajafanya hicho kitu, kuna kitu walikuwa wanahitaji kumpata kwanza Father. Nasikia Jordan alikuwa karibu sana na Father. Hivyo tunatakiwa kuweza kumtafuta Jordan ndani ya siku mbili. Kesho kukicha tu, wengine mtamtafuta binti mmoja hivyo anaitwa Caesar, na wengine mtaenda kwa mwanasheria mkuu wa zamani Bwana Kangomba. Hawa ndio watu ambao walionekana mara ya mwisho kabisa wakiwa na Jordan. Msitumie nguvu, fanyeni tu kuwauliza taratibu kabisa. Mkitumia nguvu hakuna mtakachokipata. Na hawa sio maadui, ni watu safi kabisa. Jordan atafuta ndani ya masaa 24 tu awe ameshapatikana. Vifaa tunavyo, popote pale mtakapohisi kwamba atakuwepo mtu huyu, basi mnatakiwa kwenda mara moja. Madam Mariam alitoa agizo hilo na kila mmoja alikubali. Walikwenda kulala huku alfajiri iliyofuata wakijua kabisa kwamba ilikuwa ni ya kwenda kumtafuta Jordan ambaye alikuwa hapatikani hewani wala mawasiliano yoyote yale. Kulipokucha tu tayari gari mbili ziliondoka kwenda kuwafuata Bwana Kangomba na Caesar ambao hao ndio watu wa mwisho kabisa kuonekana wakiwa karibu na Jordan. Wa kwanza kufika walikuwa ni waliokuwa wameenda nyumbani kwa Kangomba. Kwa sasa hivi alikuwa amejificha kwenye moja kati ya nyumba zake alizojenga kwa siri. Hapo ndipo alipokuwa anaishi na familia yake tangu ile siku alipofanikiwa kutoroka nyumbani kwa Jenerali Tongotongo. Baada ya Bwana Jonathan Wood kufika, walijieleza, aliwakaribisha ndani, wakaongea mengi sana, akiwasimulia namna ambavyo Jordan alivyomuokoa siku ambayo alitakiwa kufa mpaka siku ambayo walipotezana na Jordan. Nimepoteza uwezo wangu wote tangu nilipokuwa nimechomwa na ile sindano. Hivyo nimekuwa nikiishi humu ndani kwa kuogopa tu kutoka nje. Najua siwezi kupigana nao nikawashinda, wana uwezo mkubwa sana na ni hatari kubwa sana. Sijamuona tena Jordan tangu siku ile. Niwatakie tu mapambano mema. Kama mtahitaji msaada wa kisheria basi mtanitafuta, kwa sasa hivi sina msaada mwingine wote ule. Sawa, tunashukuru pia. Bwana Jonathan Wood alishukuru kisha aliondoka na kundi lake. Wakiwa wako njiani walipiga simu wakapewa taarifa Caesar alikuwa anawapeleka sehemu ambayo walienda mara ya mwisho. Palikuwa ni nyumbani kwa Jenerali Tongotongo. Haraka sana waliingia ndani ya gari nao wakaelekea huko huko. Tuje upande wa mtaalamu Manga. Alianza kuelezea kuhusu sehemu iliyokuwa inaitwa La Roca, moja ya baa maarufu maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Hii ni baa ambayo anapenda sana kwenda kujirusha huyu mtu kila siku, ila mara nyingi anakuaga na walinzi wake wengi sana, wana pesa nyingi sana, hivyo akiingia baa wanatawala wao tu. Sasa sijui mnasemaje hapa. Manga aliongea huku akiwa anawatazama usoni Jordan na KO. Walitazamana kisha Jordan alitoa jibu. Unataka tufanye nini hapo La Roca? Huyu sio wa kumuua, ni wa kumkamata, lakini hapo itakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu anakuwa na walinzi wengi tu na wengi wanapigana sana. Sisi tuna uwezo kuliko wao hata kama wakiwa wengi, lakini kati yao huyo hapo atakamatwa leo leo nakwambia. Lakini Frank anaimudu hiyo kasi mlionayo na anaweza kabisa kuwamaliza mara moja kama mtafanya uzembe tu aina yote ile. Uzembe utajitokeza. Nadhani kwamba panga vizuri kabisa mipango yako sisi, kisha sisi tutajua jinsi gani ambavyo tutaweza kukabiliana naye. Sawa. Manga alikuwa ni mtaalamu haswa. Wala Kapipo hakukosea kabisa kuambia kwamba mtafute huyo mtu. Alichukua karatasi akachora ramani kuanzia mlangoni mpaka kwenye sehemu ambayo huwaga anakaa mwamba huyo. Walitakiwa kuzingatia kitu ambacho alikuwa anawaambia, ikiwemo kuwa makini na watu wa pembeni. Watu wake wanatumia sana bastola, hivyo kuwa makini, mtu akikuotea tu ya kichwa ni kifo hapo hapo, na uhai uwe ni kitu cha kwanza kabisa. Ujilinde tu, mtu ukiona kwamba umetingwa using'ang'anie, mwisho tukakupoteza. Ni bora kabisa ukakimbia kuliko kwenda mbele zaidi, mwisho ukafa. Maelezo yake yalikuwa ni mengi, ila yote kwa yote walichotaka ilikuwa ni kumpata mtu huyo ambaye alikuwa mkono wa kulia wa Bigi. Na hakikisha kwamba tukimpata huyu mtu na akapigwa vya kutosha, basi anaweza kusema kiliko hicho kiwanda. Na mkumbuke kwamba huyu Frank Magari ni moja kati ya watu wachache wanaomjua Bigi. Hivyo kumpata huyu mtu ni muhimu sana. Sawa. Na wewe ni nani? Na huyo mtu aliyekuambia kwa nini akwambie wewe na asimwambie polisi? Bado Kio aling'ang'ania maswali yake tu. Alikuwa anataka kumjua huyu Manga ni nani. Alikuwa ni rafiki yangu karibu sana. Mimi niliongoza masomo ya hesabu, yeye aliongoza masomo ya sayansi. Baadaye sana akaja kuwa daktari mkubwa sana. Bahati mbaya ni kwamba alikamatwa na Bigi akafanya kazi huko. Alipoona anatokea huko ndipo aliponipigia simu mimi na kuniambia kuwa, lakini kabla hata hajamaliza kunieleza ilisikika risasi, na baada ya hapo kilifuata kimya na ikawa ni kimya mpaka leo. Da, pole sana. Kuanzia sasa hivi hebu tujipange kumkamata Frank, na baada ya hapo Tujiandae kumtafuta Father. Walipumzika na Coleta aliandaa chakula cha mchana, watu walikula. Ila alishangazwa na namna ambavyo KO na Jordan walivyokuwa wanafanana. Baada ya hapo kila mtu alikuwa anaweka mwili wake sawa. Jioni walikuwa wanaenda kumteka Frank. Ilikuwa ni lazima akamatwe hata kama ana hizo sindano za kuharibu Rozi. Muda ulienda kasi sana, na wakati sahihi ulipofika waliondoka na kumwacha Bwana Waziliwe nyumbani kwa Coleta. Show ilikuwa ni ya kiume. Show ilikuwa ya kiume wala hakuhitajika mtu legelege kwenda huko. Tayari walikuwa na taarifa sehemu aliyokuwa anaenda kula bata Frank. Hivyo gari ilikuwa inaendeshwa bila haraka yoyote ile. Walifika sehemu moja hivi. KO aliomba sana gari isimame, alishuka na kusogea sehemu hiyo ambayo ilikuwa imechangamka sana. Alinunua Big G kisha alirudi kwenye gari na kutulia. Jordan alimuuliza kwa nini alishuka pale na kwenda kununua Big G. Maisha yapo tofauti sana brother. Nimefika pale watu wana amani kabisa, wanacheka, wanafurahia maisha. Vipi kuhusu mimi? Tangu nilipogundua kwamba nina uwezo zaidi ya binadamu wa kawaida, ni mara chache sana nimeweza kabisa kufurahia maisha yangu. Muda wote napigana na watu ambao wana nia mbovu na furaha ya watu. Maisha, acha ito maisha kaka. Hayo ndo maisha yalivyo. Hebu shuka, tumefika. Jordan alimwambia KO ambaye alishuka kivivu sana. Manga alishuka pia kwenye gari kisha wakaongoza kwenda ndani. Walipoingia tu alimuona Frank akiwa amekaa peke yake tu. Leo alikuwa anakunywa bia yake taratibu kabisa. Alipoona wameingia alitabasamu. Nimewasubiri kwa miaka mingi sana, finally mmekuja wenyewe. Frank alifungua begi lake na kutoa bunduki ambayo ilikuwa na zile sindano. Sindano ambazo zina uwezo wa kuweza kupoteza uwezo wa rezi yoyote yule. Jordan na KO walishtuka sana. Kulikuwa na hatari kubwa sana mbele yao. Frank alionekanika kujua kila kitu kabla hata hawajafika hapo. Nani alivujisha siri? Naomba twende sawa kwenye sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 3 ya msimu wa 5 wa Simulizi Zonga, mwisho wa ubaya wote. Tukutane huko.